Watu wanasema kwamba huu mji ni wa moto kweli kweli, na vitu ambavyo vinazidi kutokea vinaleta maswali mengi kwa mashabiki, lakini pia watu ambao wanafuatilia mtandao wa Instagram, kwa sababu moja ya watu ambao wanazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia penzi la bimdada Tanasha Donna na Diamond. Sasa leo kupitia mtandao wa Instagram, bimdada ambaye alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond anafahamika kama Official Lynn, ambaye sasa hivi amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti picha ya simba, alafu ikimwonyesha kama bimdada fulani ameweza kumkalia yule simba. Yani hiyo ni picha, lakini picha hiyo ambayo hakuweka caption yoyote, yani maneno yoyote ambayo aliweza kuandika pale chini, hakuna maneno yoyote, na hiyo imeleta maswali kwa watu wengi kwamba sasa hivi ni nini ambacho kinaendelea, kwamba Diamond Platnumz ndo ambaye ameweza kutajwa pale kwamba ile picha kwamba Diamond amekaliwa, yani kwamba bimdada Official Lynn yuko juu ya Diamond, kwamba Diamond kwa Official Lynn hawezi kuongea chochote kwa jinsi ambavyo picha hiyo imeweza kutafsiriwa na watu, na hii imeleta maswali mengi kwa watu kwamba kuna nini ambacho kinaendelea, kwa nini bimdada Official Lynn aweze kuposti picha alafu ya simba. Najiuliza sana, na Official Lynn kwa upande wake yeye hajaandika chochote. Sasa nikajaribu kupita kwenye comment za mashabiki mbalimbali ambao wameweza kupitia kwenye page ya bimdada huyo, na wengi wamesema kwamba nini ambacho ameweza kukimaanisha hapo. Walikuwa wanaulizana wenyewe mashabiki, lakini watu wanasema kwamba hilo ni dongo kwa bimdada Tanasha Donna, kwa sababu sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Diamond na Tanasha Donna mapenzi yao ni kama yameiva kweli kweli. Sasa hivi wanalea mtoto, lakini kwa hiki ambacho bimdada Official Lynn ameweza kukiposti kinazidi kuleta maswali mengi kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya bimdada huyo na Diamond. Kwa nini aposti simba alafu design kama simba ameonekana kama kumkalia kwa juu? Sasa hatujafahamu zaidi ni kwamba amemaanisha hivi ambavyo watu wengi wamemaanisha kwamba Lynn anamuweza Diamond Platnumz kwamba aseme chochote kwake. Sasa hatujafahamu, lakini watu wanasema hivyo. Lakini kwa bimdada huyu mara nyingi sana anaonekana kufanya vitu ambavyo vinazidi kuleta maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii, kama kipindi kile Diamond aliweza kwenda kufanya show Dubai, na yeye aliweza kuondoka hapa akaenda Dubai. Watu wakasema kwamba amemfuata Diamond kwa sababu anampenda, bado wana date na nini, na chanzo ambacho kiliweza kufanya kuwa ugomvi mkubwa sana pamoja kati ya Diamond pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna, kisa cha kwamba bimdada huyo bado ana date, watu ambao walikuwa wanasema. Lakini hiki ambacho ameweza kukiposti bado watu wanajiuliza kwa maswali mengi kwamba nini ambacho amekimaanisha, ama ndo tayari wanaendelea tena kwenye mapenzi yao yaliyokuwa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka mingapi sasa hivi. Kipindi kile Diamond yuko na Zari, basi ilisemekana kwamba bimdada huyo alikuwa anatoka kimapenzi na Diamond. Sasa hivi anatupostia hivi ambavyo ameweza kutupostia. Watu wanazidi kujiuliza maswali mengi. Moja ya comment ambayo pia nimeikuta kwenye posti hiyo, jamaa kauliza akasema kwamba kama mnapendana, kwa nini Diamond asikuchukue wewe akakuweka public, msifanye siri, yani kwamba mapenzi yao yawe kila mtu anajua. Sasa hii haiwezekani kwa sababu Diamond sasa hivi yuko na Tanasha Donna na ameweza kuzaa naye mtoto. Kwa hiyo akifanya hivi yaweza kuwa akavunja mahusiano yake pamoja yeye na Tanasha Donna, ikawa mbaya zaidi kwa sababu tayari wana mtoto. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako pia niachie comment, niambie kwa hiki ambacho bimdada Tanasha Donna amezidi kuumizwa, kwa sababu post kama hii bimdada Tanasha Donna akiiona inakuwa ni changamoto kweli kweli, kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya bimdada huyo na Diamond Platnumz, kwa huku tukiambiwa kwamba wameshaachana, kwa sababu tuliambiwa kwamba walikuwa kwenye mahusiano zamani kipindi cha bimdada Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi hatujui kwamba kweli wanaendelea ama vipi. Bwana, hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia niachie ujumbe wako